Hey, my beautiful people, once again it's your boy Chris Santos, the king himself, Afman of Amazing. Bana, tuko ndani ya Santo TV. Kama nilivyotangulia kuambia, tuko na wasanii wa Tuyajenge siku ya leo. Hivyo basi tulikuwa naye Mzee Huseni na leo tuko na Bi Mdada. Nafikiri atakwenda kutambulisha mwenyewe majina yake, kazi gani anayokwenda kuifanya yeye kama yeye. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Salama.
Bana, kwanza nafurahi kuwa na wewe siku ya leo. It has been long time hatuonani. Vipi siri ya mafanikio inaendeleaje?
Asante, mi nipo tu. Yeah.
Kwa majina, labda watu ambao wanakutazama sasa hivi angalau wajue jina lako, kwa sababu unajua kuna wale wanakuita oh, kuna ile jina ulicheza nao kwenye movie yenu ya ya Hatma.
Ah, nilikuwa naitwa Mboni.
Mboni ya kuna unajua sasa hivi kuna mtaani kuna watu wanakujua kama Mboni, ukipita sasa Mboni Mboni Mboni. Sasa kidogo watu wajue jina lako halisi basi.
Okay, hiyo ni kweli. Mtaani saizi kila mtu ananiita Mboni, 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 Mboni. Yeah, kwa majina naitwa, yani majina yangu kamili naitwa Regina. Yeah, Regina ndo naitwa.
Regina.
Yeah.
Je, jina nzuri sana.
Asante.
Kwenye ile tamthilia, tukianza kwenye tamthilia ya Mboni, ule uhalisia wa Mboni ambao wewe uliuvaa wewe kama Regina. Sasa hivi tukizungumzia yule Mboni wa kwenye ile tamthilia, ulionaje kuvaa uhalisia kama ule?
Yeah, unajua kwanza cha kwanza msanii ni kuvaa uasilia wa kitu fulani. Yaani unafanya kitu cha uongo lakini kinaonekana kama ukweli. Hiyo ni lazima msanii uvae, yani uhusika wenyewe. Unaona, na ndio maana mimi nikavaa uhusika sababu ni kazi. Yeah, nikavaa uhusika wenyewe ili uonekane ni kweli. Yeah.
Ah, sasa wewe kama wewe ulivyovaa ule uhusika wa Mboni, changamoto zipi ulizozipitia kwenye ile tamthilia yote nzima?
Yeah, nilivyovaa huo uhusika kwanza. Ya, unajua saizi mtaani kuna wamoja wananiuliza sijui jamani, sijui tulikuwa kuna mimba, sijui mimba imeenda wapi. Unaona ikawa kama changamoto. Wengi wananiambia kwani umeolewa nini na nini na uwezi tuambie, unaona vitu kama hizo. Ila na handle peke yangu nawaambia kuwa ni filamu tu, ndio maana nilicheza hivyo nikiwa na ujauzito, sio ujauzito kweli, unaona. Hizo ni changamoto tu mtu waga anapitia.
Vizuri sana. Na nafikiri kwamba kwenye ile movie ule uhusika uliuvaa vizuri sana kiasi kwamba mpaka mimi nikasema hey, it was so amazing sana.
Asante.
Tukirudi nafikiri hii Tuyajenge Film Production ni kundi ambalo imekuja recently kuanzia hapa mamwezi wa sijui kwa wa sita ama wangapi, tukirudi nyuma kidogo. Industry ya filamu hapo kambi ilikuwa ilipi na sasa hivi ilikuja Tuyajenge kidogo inalipa wasanii. Ile maisha kidogo ya nyuma uliwahi kufikiria labda kuna siku utaacha kuigiza nini?
Ah, cha kwanza neno langu la kwanza naweza sema kwanza ni shukuru Tuyajenge ya kwa vile walikuja wakatusapoti hapa kambini ya ajili tulikuwa tunafanya kazi kwa kujituma tu, ni bure, hakuna chochote tulikuwa nakipata, ila tu tulikuwa tunajitolea. Yani unajua ikiwa kama wewe mwenyewe unajua talent yangu ni kitu fulani, lazima tu ujitume, ni kujitolea, sio lazima like utamanie kwanza mafanikio fulani, lazima kwanza ufanye kazi ili ujulikane na mafanikio itakufuata baadaye. Ila tu tulizidi kujituma, wala hakuna siku tuliwahi kufikiria ili siku moja tutakuja kukutana na kundi kama hii Tuyajenge inatusapoti hivi vizuri, yani kila kitu fresh kabisa. Hatukuwahi kufikiria. Yeah, hatukuwahi kufikiria kwa kweli, ni kama surprise fulani hivi imetufanyikia tu hapa.
Nacho kipindi cha nyuma uliwahi kufikiria labda utaacha kuigiza na ukae tu na maisha yako ya mengine ya kawaida?
Ah, mi sikuwahi kufikiria, ila ndoto yangu mimi ni kufika mbali na uigizaji wangu. Sikuwahi kufikiria. Unajua kuna changamoto zinakuaga, kuna muda mtu unafika like una give up kiasi, unajua sio hata yani ni ku give up ya unasema yani unarudi nyuma kiasi, unasema yani naacha kwanza, siwezi endelea nini, sioni mafanikio.
Yani kuna kidogo vile unasema naacha kwanza,
Yani unakuwa si ni binadamu kweli, lazima utavunjika tu moyo ya uta give up. Sasa unasema kwanza naacha kwanza, lakini tu kama ikiwa ni talenti yako hauwezi kuacha bro, lazima tu utaendelea ya, ila hiyo inatokeaga mara kwa mara ya.
Bana, vizuri sana. Tukiongelea hapo nyuma, wewe ulikuwa ni msanii wa The Complete Actors. Na sasa hivi upo Tuyajenge, au ulivyotoka The Complete Actors kuja Tuyajenge, nafikiri pale ulikuwa na director Stani.
Stani, ya, Stani.
Sasa hivi uko chini ya uongozi wa director Juniper. Utofauti uko wapi uongozi wa Stani na uongozi wa Juniper ukijaribu kutofautisha madirector wawili?
Ya, mi nawashukuru wote madirekta wangu ya, Ajili mimi naweza sema hakuna utofauti, wote nawakubali kwa sababu wote wanazidi kunikuza. Ya director Stan amenitoa kweli, nilikuwa sijui chochote, yani akanipa ule moyo ya kusema kwa usivunjike moyo, yani ujitume, upambane. Pia director Juniper nikakuja hapa Tuyajenge hivyo hivyo, anazidi tu kunipambania, kunipa ujasiri ya wote nawakubali.
Vizuri sana. Tukirudi kidogo upande wa Tuyajenge Film Production, kuna wale ambao wanasema most of the time like ni vizuri kudate watu ambao mko naye kwenye crew moja, I mean ile membership. So wewe kama wewe imeshawahi kutokea kwamba nyinyi wasanii mna date nyinyi kwa nyinyi?
Kwanza Tuyajenge hatufati mapenzi hapa. Kwa kundi yetu ya Tuyajenge hatufati mapenzi. Na sheria zetu kwanza zinakataa mapenzi, kitu inaitwa mapenzi. Yaani hapa ni kazi, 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 kazi. Kama una mpenzi wako nje huko ni baada saa ya kazi, unaona. Lakini tukiwa kwenye kazi ni kazi tu hivyo, haturuhusu mapenzi Tuyajenge. Yeah.
Bana, sasa ikibainika kwa mfano sema bana, Regina sasa hivi ana mahusiano na mtu fulani. Tuseme kwa mfano ulivyocheza wewe na Rock kwenye hii tamthilia ya Hatma, akawa kama ni mpenzi wako. So ije kubainika kwamba bana nyinyi wewe sasa mna mahusiano bana, hatua gani inayokwenda kuchukuliwa baada ya hapo?
Ikibainika hivyo lazima hatua itachukuliwa. Yeah, lazima itachukuliwa, watatuita tu, lakini unajua kabla kwanza ya hatua kuchukuliwa lazima kwanza wawe na uhakika wa kitu, yeah.
Uhakika wa kitu,
Sio tu kukurupuka hivyo na kusema watu wana date vitu kama hizo, hapana. Lazima kwanza wafuatilie, wajue ukweli. Wakijua ukweli, watu kama hao wanachukuliwa hatua tu. Yeah.
Tukirudi nyuma kidogo kwenye maisha yako, Regina, wewe ulikuwa unacheza football. I mean, ulikuwa mchezaji mzuri sana ambaye kidogo kwa cheza kandanda. Sasa hivi ukaamua kusema kwamba na mimi naachana na football, acha nihamie sasa kwenye uigizaji. Kitu gani ambacho kilikuinspire sana utoke kwenye kucheza mpira wa miguu alafu uje kuhamia kuwa mcheza filamu?
Okay, sawa. Mimi naweza sema kwanza like shule nilikuwa nacheza madrama. Ya, nilikuwa naigiza madrama hivyo drama. Pia nilikuwa mtu ambaye napenda sana mpira wa kandanda, yani football ya. Yani mimi nilikuwa napenda sana. Nilianza kucheza mpira wa kandanda nikiwa na miaka 13. Ya. Hadi muda huo nilivyokuwa nikicheza tukaselektiwa, like tukachukuliwa Kakuma United Star ya. Tukawa tunaenda sijui Kitale, Nairobi, wapi wapi huko tunapelekwa, tunalipwa, lakini haikuwa bure, haikuwa bure ya.
Haikuwa bure,
Lakini mwisho wa siku changamoto tu ni nyingi sana. Baadhi ya watu, unajua Waafrika kitu ambacho hawajui kujua yani talent ya mtoto ni nini.
Inakuwa ni kidogo vigumu.
Yeah, Inakuwa vigumu sana na inakuwa vita kwa sisi watoto na wazazi wetu, unaona. Unajua tu changamoto inakuaga. Wazazi wengine hao walikuwa wanakuja wanaambia mzazi wangu, sijui unaacha mtoto wako, sijui anacheza mpira, sijui na nini, ni mtoto wa kike, sijui yani vitu kama hivyo.